Tuko hapa na semaji la CAF Ahmed Ally atatueleza namna ambavyo wamewahi kufika, lakini pia program za mwalimu Robertinho pengine zitakuwa zinaenda na wakati sahihi mara baada ya kufika hapa Misri. Mchezo wenyewe utakuwa saa ngapi, uwanja gani, yote hayo atazungumza hapa. Semaji, mambo vipi?
Asafi kabisa.
Habari ya Cairo, Misri, tumekukuta hapo na bashasha kweli kweli.
Ya, tumekuja hapa kwa ajili ya kuja kumalizia kazi yetu. Kazi ambayo tumekuja kuifanya hapa Misri ni kazi ya kumtoa mashindanoni Al Ahly. Kazi hii tulianza Dar es Salaam lakini haijakamilika. Tumekuja kuikamilisha hapa katika mji wao wa Cairo hapa Misri. Kwa ufupi, maandalizi yanakwenda vizuri. Tumewasili jana hapa majira ya saa 8 usiku, vijana wakapumzika na sasa wameanza mazoezi ya recovery. Kila kitu kwa upande wetu Simba Sports Club kinakwenda vizuri, hakuna changamoto ya aina yeyote ambayo tumekumbana nayo hapa, kuanzia safarini kufika airport mpaka hotelini, kila kitu kinakwenda vizuri. Na hata ukiangalia wachezaji furaha ni kubwa, morali ni kubwa, kila mmoja anatamani ifike siku ya Jumanne, twende tukatimize azma yetu. Na nichukue nafasi hii kuwatajia rasmi muda wa mchezo ambapo kwa sasa hapa Misri itakuwa ni saa 11 jioni sawa na sasa nyumbani Tanzania, na mechi itachezwa katika uwanja wa Cairo International Stadium ambao ndio uwanja mkubwa na ndio uwanja wa taifa unaweza kusema hivyo wa hapa Misri. Kwa hiyo wanasimba ambao wako hapa Misri watambue hivyo kwamba jambo letu la kumnyonyoa Al Ahly litakuwa ni saa 11 kamili jioni, na wanasimba ambao wako nyumbani watege sikio kwenye runinga zao na macho yao kuanzia saa 11 majira ya siku ya Jumanne.
Semaji, hali ya hewa tangu umefika na kwa wachezaji wameipokeaje, lakini pia na program za mwalimu Robertinho hii leo?
Ya, hali ya hewa haina shida kwa sababu kama sasa hivi hapa ni saa 11 lakini it's like Dar es Salaam tu, hakuna chochote tofauti, hakuna joto la kutisha, hakuna baridi, yani ni kama tuko zetu Mo Arena tu pale Bunju. Na kwa kuwa muda wa mchezo ni huu huu, maana yake ni kwamba hakutokuwa na utofauti wowote. Nyota wetu wana uwezo wa kuhimili hali hii ya hewa kwa sababu tayari wanaifahamu na wameizoea.
Semaji, ukitazama morali ya kikosi iko juu, matokeo ya mwanzo hayajawakatisha tamaa wachezaji. Wapo ambao waliandika kwenye kurasa zao za Instagram kwamba haijaisha, tuna mchezo mwingine na focus tunaendelea nayo.
Ya, matokeo ya mwanzo yametupa confidence ya kufanya vizuri katika mechi ya marudiano. Yale matokeo yametupa ari ya kupambana zaidi, yametupa nguvu ya kupambania Simba zaidi. 2-2 imetuonesha kwamba tunaweza tukafanya chochote katika mechi ya marudiano. Kwa hiyo hatuna mashaka hata kidogo, na tunaamini kabisa yale matokeo ya 2-2 pamoja na kwamba yananufaisha zaidi Al Ahly, lakini Simba tuna huo uwezo na tuna huo hakika ya kwamba we can fight back kuhakikisha kwamba tunampita Al Ahly kwenye ile 2-2 na Simba anakwenda hatua inayofuata.
Hii inaongeza pengine ugumu wa mchezo huu wa marudiano kwenye michuano hii ya African Football League.
Ugumu upo, tena upo sana. Kumbuka tunacheza na Al Ahly namba 1 Afrika, timu yenye wachezaji wenye quality ya hali ya juu sana, wachezaji wenye uzoefu wa hali ya juu sana. Al Ahly amezoea kushinda kila anaposhiriki michuano mikubwa. Kwa hiyo ni mechi ngumu na ugumu upo, lakini we as a Simba Sports Club tunaamini kabisa kwenye ugumu hapo hapo tunakwenda kutengeneza wepesi wetu. Tunawaheshimu, lakini a good thing ni kwamba tunafahamu namna ya kucheza nao, tunajua nini kitu gani cha kuwafanya, nini tufanye ili tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo ugumu upo, tunakiri, lakini tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunatoboa tundu.
Mnatamani kutoboa na mnasema kwamba mnakwenda kupambana ili kutoboa katika tundu hilo ambalo Ahly naye anatamani kutoboa. Mnaingiaje kwenye mchezo huu, semaji?
Tunaingia kwa umakini wa hali ya juu sana. Ni mechi ngumu, lazima tukiri hivyo. Al Ahly ukija kuangalia lini aliwahi kutolewa nyumbani kwake, huwezi kuipata hiyo tarehe kwa siku za hivi karibuni.
Kwa hiyo ili uweze kutimiza hilo lazima kuna kazi kubwa uifanye. Of course hiyo kazi kubwa sisi tunakwenda kuifanya. Hawa wachezaji tuliokuwa nao kwanza wana quality kubwa, lakini wana experience ya kutosha. Huu uwanja tunaokwenda kucheza Cairo International Stadium ni uwanja mkubwa sana, lakini wakina Kapombe wamecheza hapo, wakina Shaba wameshaishi hapo, huyo Ngoma amecheza hapo, Che Malone anaojua vizuri. Kwa ni uwanja ambao tayari Simba ni kama uwanja wetu tu wa nyumbani, na tunaamini ya kwamba uwanja pamoja na atmosphere yake haiwezi kutusumbua.
Sawa, mashabiki bila shaka nao wataruhusiwa kuingia. Nilisikia tetesi ni takriban mashabiki 30,000. Mnazungumza nini na wachezaji? Tunafahamu Waarabu shangilia yao na mambo yao kwenye uwanja wa nyumbani, hasa hawa Al Ahly, ili kuwashusha pressure wachezaji, lakini pia wa relax na kuamini kwamba wale ni sawa tu na fans wa Simba.
Yaani labda uwanjani wapige mabomu, lakini kama watashangilia tu ama watapiga tu kelele, watatoa mlio, yani hata walie sauti kama ya punda haiwezi kuwasumbua wachezaji wa Simba Sports Club. Hata watoe mlio mkali kiasi gani haiwezi kuwasumbua wachezaji wa Simba Sports Club. Hakuna shabiki yeyote ambaye anaweza akamsumbua mchezaji wa Simba kwa kutumia makelele. Yani ndio maana nasema labda wapige mabomu katikati ya uwanja ndio wachezaji wa Simba watahofia, lakini makelele, kuzomea, waje wengi. Na Cairo International Stadium ni uwanja ambao unaingiza mashabiki 70,000. Ni bonge la uwanja, utakwenda kuona kesho Shanghai. Mechi wakati AFCON inafanyika hapa 2015 ile kama 2019 ndio uwanja uliochezewa mechi ya ufunguzi. Alicheza pale Egypt na cheza Egypt na nane, sikumbuki vizuri. Kwa ni uwanja ambao unaingiza watu wengi kweli kweli, lakini hata wakaingia wa Misri wote kwenye huo uwanja, bado wachezaji wetu wana uwezo wa kuabsorb any kind of pressure, wana uwezo wa kuabsorb any kind of noise, na wala hazitusumbui hata kidogo. Tunaweza tukashindana nazo, tunaweza tukapambana. Tena wanavyopiga kelele inawachagiza wachezaji wetu kupambana zaidi. Mimi niseme tu ya kwamba kwa mara ya kwanza Cairo International Stadium itakwenda kupokea majonzi ya Wamisri
Majonzi kwa mara ya kwanza.
kabisa kabisa.
Mimi semaji unazungumza hili na kwa kujiamini sana kwamba
Najamini timu yetu iko well organized. Timu yetu iko very super, wachezaji wana hiyo morali. Hawa wachezaji wenyewe wanataka kuandika historia na heshima ya kwamba wamecheza nusu finali ya African Football League, wamecheza African Football League ya kwanza kwa mafanikio. Hii ndio African Football League yenye thamani, yenye hadhi, yenye mvuto, yenye kila kitu kizuri, kwa sababu inashirikisha best 8 wa bara la Afrika. African Football League ya makundi itakayokuja huku haitokuwa na mvuto tena kama hii. Timu 24, yani timu 24 inakuwa tena, unajua wanasema wataalam, anasema nani, demand ikiwa kidogo, msahau mambo ya kitaalamu, yani kitu kikiwa kidogo thamani yake inaongezeka.
lakini vikiwa vingi thamani.
Vikiwa vingi thamani inashuka. Sasa thamani ya African Football League ni kubwa kwa sababu inashirikisha timu chache. Sasa zikishakuwa timu nyingi tena thamani yake inapungua kwa sababu kila mtu anajiona anaweza akashiriki African Football League itakuwa na timu nyingi kuliko hata CAF Champions League. Kwa hiyo unaweza kaona itakuwa ni AFL ya kawaida mno, kila mtu ameshiriki. Hii inabaki kuwa African Football League yenye thamani zaidi kwa sababu inashirikisha vilabu vyenye thamani tupu barani Afrika. Kwa hiyo hata nyota wetu kwanza wanajivunia kushiriki African Football League ya kwanza, lakini kwa kipekee kabisa wanataka kufanya vizuri kwenye hii African Football League. African Football League inayokuja kwa mfano, unaweza ukafika robo finali, lakini ndani yake huko umewafunga sijui wakina nani, vitimu vidogo vidogo huko sijui na nani huko mpaka umefika robo finali ama nusu finali. Lakini African Football League hii ukifika nusu finali, manake ni kwamba umemfunga Al Ahly. Ukifika nusu finali umemfunga Mamelodi.
Ukifika nusu finali umemfunga Esperance, ukifika nusu finali umemfunga sijui Enyimba. Unaweza ukaona hiyo tofauti. Yaani kufika tu nusu finali umevuja jasho mwili mzima. Kwa unaweza ukaona ni African Football League yenye tofauti kubwa kiasi gani. Sasa hawa wanajeshi wetu wanataka kuogelea kwenye huo ubora, uthamani na upekee wa African Football League.
Semaji, kwa nini umeandika kwamba unataka kesho mechi yenu na Ahly na ule uzinduzi urudiwe kesho Jumatatu wakati kuna dabi?
Mimi sifahamu kuhusiana na ratiba za watu wengine. Lile tukio bado hatujalienjoy vizuri. Na tungeomba Azam TV ikiwezekana warudie hata mwezi mzima. Asubuhi wana play, watu waendelee kufurahia. Ni tukio ambalo linafurahisha kuanzia kwenye macho, kwenye ubongo na kwenye zile nerves za fahamu zote. Yaani ukiliona unajisikia raha. Kwa hiyo warudie tu, warudie. Sisi tutaangalia kwa sababu hailichoshi, linavutia, linapendeza, kila mtu anaenjoy kuliona. Azam TV warudie tu, warudie tu, warudie tu, yani warudie tu.
Unawaambia Al Ahly na mashabiki zao kwamba Kibu yuko fit kalikiti na yuko hapa Misri.
Watu wote wako fit. Nyota wetu namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi ile haikutengeneza majeraha yoyote, na hii maana yake ni kwamba nyota wetu wote tumekuja nao hapa Misri na wako tayari kwa ajili ya kesho, na unavyoona wameamka vizuri, wako salama. Yani kimsingi ni kwamba tuko tayari kwenda kutimiza mipango yetu.
Na umepata fursa pia kuwasikia wao wakizungumza wenyewe kwa wenyewe, wachezaji kuhusiana na mchezo huu.
Wakia nani? Wanahamasishana kwenda kushinda mchezo basi.
Semaji, nikushukuru sana.
Asante.
Tulikuwa tukizungumza na semaji la CAF Ahmed Ally akieleza hapo namna ambavyo wamewasili hapa Cairo, Misri na kufanya maandalizi leo siku ya kwanza kuelekea kwenye mchezo wao wa IFL wa marejeano dhidi ya Al Ahly ya hapa nchini Misri. Mchezo ni majira saa 11 kamili, lakini utapigwa pale Cairo International, uwanja ambao una hadhi ya kuchukua mashabiki takriban 70,000. Naitwa Zaina Mohamed, Jackie Voice nyuma ya kamera.